نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu azza wa jalla. Tumcheni Mola wetu ili tupate mafanikio ya hapa duniani na akhira. Ndugu zangu Waislamu, tuko tunamalizia mwezi wa Shaaban, tuna wiki na siku kadhaa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni dhaifun karim, ni mgeni mtukufu, na wala haipasi kwa mgeni huyo isipokuwa akaribishwe na apokelewe kwa mapokezi yaliokuwa ni matukufu. Fa inna minan nasi man yadkhulu alayhi Ramadan wa huwa ghafil, kuna baadhi ya watu Ramadhani inaingia huku ameghafilika, kama ambavyo alivyotoka kwenye Shaaban, hali yake haijabadilika, basi inaingia Ramadhani inakuwa haijabadilika vile vile. Wa hadha hirmanun adhim, na huku ndiko kunyimwa kulikokuwa kukubwa. Ni jambo ambalo linaonyesha mtu huyu amekoseshwa rehma na amejikosesha yeye mwenyewe fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ghayatu siyam tahqiqu taqwa, lengo la funga na goli lake la mwisho kabisa ni ile kufikia uchamungu. Hili ndiyo lengo na ndiyo hadaf al-asasi, ndiyo lengo kuu linalotufanya na tuliloamrishwa kwamba tumche Mola wetu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yatahaqqaqu taqwa illa bilistidadi alqalbi, na wala uchamungu hautojikita na kuthibiti mpaka kufanyike matayarisho, matayarisho ya moyo, matayarisho ya mwili na matayarisho ya kila aina ya matayarisho. Matayarisho ya moyo bitaubati sadiqa, kwa kuleta toba ya kweli, wal azma ala taghyir, na kuwa na azma ya kubadilika mtu kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Fabitauba, basi kwa kuleta toba ya kweli mja husamehewa madhambi yake na huwa karibu na Mola wake na hupewa taufiki ya kuyafanya yale mema ambayo Mola wetu ametupasa tuyafanye. Kwa hiyo nastakbilu Ramadhan biqulubin tahiratin min adh-dhunub, tuipokee Ramadhani kwa mioyo ambayo imesafika kutokana na madhambi, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biliqlai ani dhunub, kwa kujivua kutokana na madhambi mbalimbali. Lakini pia tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala bilazmi ala adami alaud, kwa kuazimia kwamba hatutorejea makosa tuliyoyafanya. Lakini pia tutubie binnadami ala ma madha, kwa kujuta kwa yale ambayo yaliyopita. Lakini pia tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala biraddi alhuquqi ila ahliha, kurejesha haki kwa wenyewe, kurejesha haki kwa wenyewe, ikiwa ni haki ya heshima au haki ya mali au haki nyingineyo yoyote, kuhakikisha kwamba mnapatana na ndugu yako Muislamu, kwa sababu hakuna maasum, kullu ibni adam khata, kila binadamu, kila mmoja wetu ni mwingi wa kufanya makosa.
Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wakoseaji bora ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuipokee Ramadhani bitashihi niyya, kwa kuzisahihisha nia zetu kwamba inaingia Ramadhani tutafunga na tutasimama usiku kusali na tutasoma Qur'ani ibtighaa wajhi llahi ta'ala. Yote haya ni kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, la riaa wala sum'atan wala adatan. Hatufanyi hivyo kwa kujionesha wala kutaka kusikilikana wala hatufanyi kimazoea, bali tunafanya kwa kutafuta radhi za Mola wetu. Lakini pia tujitayarishe ndugu zangu Waislamu, bilistidadi bililm, bitaallumi ahkami siyami wa Ramadan, tujiandae kwa elimu, kwa kujifunza na kujikumbusha zile hukmu za Ramadhani na hukmu mbalimbali za funga, kwa sababu ukiingia jambo bila ya ilmu basi utaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tujiandae bilistidad bil amali salih, kwa kufanya matendo mema kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban alikuwa akifunga sana. Alipoulizwa kwa nini unafunga, akasema kwamba dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, baina Rajab wa Ramadhan, baina ya mwezi wa Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao matendo huinuliwa kupelekwa kwa Allah mola mlezi wa viumbe vyote. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, kwa hiyo ninapenda amali zangu zikipelekwa niwe nimefunga. Kwa hiyo hii yote ni katika matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama walivyosema wanawazuoni kwamba funga ya Shaaban ni kablia ya Ramadhan na funga ya sita tu Shawwal ni baadia ya funga ya Ramadhan. Kama tunavyosali sala za fardhi zina kablia na baadia, basi na hii funga ya fardhi vile vile nayo ina kablia na baadia. Lakini inasisitizwa zaidi kwa wale wenye madeni kulipa kabla ya kufunga funga za sunna, kwa sababu kufanya fardhi ni bora zaidi kuliko kufanya sunna. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe matendo mema, kathratu dhikri, kuleta dhikri kwa wingi, kusali, kusoma Qur'an, kuunganisha koo zetu, kufanya wema na ihsani na mambo mbalimbali ya sadakati na mengineyo. Waja wema waliopita walikuwa wanajitayarisha kwa Ramadhani kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 6, an yuballighahum Ramadhan, kwamba wafikishwe Ramadhan. Kwa hiyo nasi tufuate nyenendo zao, tufuate nyenendo zao kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani, pamoja na kuwa tumebakisha siku chache. Hakuna yeyote miongoni mwetu atayekuwa na uhakika wa kuishi baada ya muda mchache ujao. Kwa hiyo tunapaswa tuendelee kumwomba Mola wetu atufikishe katika Ramadhani tukiwa katika hali anayozipenda na kuiridhia. Lakini pia vile vile atakayetaka kujua kiwango na ukubwa wa Ramadhan, basi aangalie hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana ajwada nnas, alikuwa Mtume sallam ni mkarimu zaidi na ni mbora zaidi na anakuwa ni mbora zaidi anapokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo nasi tujitayarishe na tujikaze, tufunge mkaja kwa ajili ya kukaribisha Ramadhan. Lakini tusikaribishe Ramadhani kwa kufanya maasi, kufanya mambo ya vunja jungu. Manake ni kufanya dhambi mpaka mtu zimtoshe, ili akiingia Ramadhani asihitaji kufanya dhambi zile. Haya ni maasi makubwa ndugu zangu Waislamu, maasi makubwa sana kukaribisha msimu wa kheri kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Manake huyo mgeni ndo tunamfukuza na tunaonesha kwamba sisi hatuna mapokezi mazuri. Kwa hiyo tutahadhari sana kupokea misimu hii ya kheri kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali tupokee kwa kumtii yeye na tumuombe Allah atuwafikishe katika hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, faya ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, min a'dhami alkhasara an yadkhula alaina Ramadan thumma yakhruju wa lam yughfar lana. Katika hasara kubwa ni kuingia Ramadhani alafu ikapita tu hivi kama upepo bila ya kutuathiri chochote na bila ya sisi kusamehewa dhambi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, raghima anfu rajul, amekula hasara mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, Ramadhani imemwingilia, thumma nsalakha qabla an yughfara lahu, kisha ikaondoka kabla ya kusamehewa mtu huyo. Ni hasara kubwa, kwa sababu ndani yake kuna fursa nyingi za kusamehewa dhambi, kufunga imanan wahtisaban, kwa imani na kutaraji malipo, kusimama kwa imanan wahtisaban, kuna Lailatul Qadri, kuna sadaka, kuna kisomo cha Qur'an. Zote hizi ni katika sababu za mtu kusamehewa dhambi zake. Ikawa mtu hakusamehewa, basi huyo atakuwa amekula hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo tujipange ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo mtu anavyopokea wafanyabiashara wanapopokea misimu hii anajipanga, anajipangia kwamba mimi time fulani nitafungua duka, kwa hiyo nitaongeza muda hapa kwa sababu msimu wa kuchuma unakuja. Kwa hiyo inatakiwa sisi ambao tunafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujitahidi kujipangia zaidi, kwa maana upange sasa ratiba yako ya kwamba mimi nitasoma, nitakuwa nasoma Qur'an kadhaa, nitakuwa nasali sala hizi kadhaa, mimi nitakuwa nafanya hivi, natoa sadaka japo kiasi kadhaa. Tujipangie ratiba ili ikiingia Ramadhani tunaendelea nayo. Lakini pia tutahadhari na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala au kujifanya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya nyakati tu. Mola wetu yupo katika miezi yote, isiwe kwamba hivi Shaabani tena mwisho mwisho ndo misikiti inaanza kujaa, watu wanajionyesha kwamba ni watu wema, alafu ikishaondoka tu Ramadhani au Ramadhani za mwisho tena misikiti inapwaya. Hapana, Mola wetu ni Mola wa muda wote. Tumwabudu Mola wetu kila wakati na kila pahala na katika kila hali. Na wale ambao mwenye tabia hizo, basi mwaka huu inshallah tuwaombee dua, Allah awawezeshe kuendeleza hizi ibada na uchamungu, nasi atupe thabati vile vile ya kuendelea na kumcha yeye na kufikia katika lengo la uchamungu. Tumuombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kheri na atuepushe na shari na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atuwafikishe pia kuutumia vile anavyopenda na kuridhia, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم اجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha alazim aljalil alkarim yadhkurkum washkuruhu ala alaihi wa ni'amihi yazidkum wala dhikru llahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.